Kila safari ina mwanzo na mwisho wake. Hivi ndivyo ilivyokuwa leo kwa Chuo cha Kiislamu, ambapo walimu na watumishi walikusanyika kuaga wafanyakazi wastaafu waliokitumikia chuo kwa miaka kadhaa kwa uaminifu na kujituma. Tukio hilo la kiheshima limefanyika katika holi la Masjidi Zanzibari Mazizini, ikiwa ni kielelezo cha shukrani, heshima na kutafakari mchango wa miaka mingi baada ya kutumikia chuo hicho.
Mtu mfanya kazi naye pamoja miaka mingi, wengine miaka 20 na zaidi pengine, halafu mkaachana bila kuagana agana na kupeana nasaha, inakuwa jambo ambalo sio zuri sana kwa binadamu, kwa sababu anaweza kujihisi kwamba labda ametupwa tu, wakati ameishi na wenzake vizuri na wana mahusiano mazuri na wengine, amechangia sana katika michango ya taasisi yetu ya Chuo cha Kiislamu hii. Kwa hivyo lazima bado ule umoja wetu ubakie, na yeye kama tunamfariji kwamba asione kwamba labda ndo hakuna maisha tena baada ya kustaafu, lakini maisha yapo baada ya kustaafu, na kwamba anakwenda pia tunampa maelekezo namna gani aweze kuendesha maisha yake bila ya matatizo, na bado ni binadamu kama binadamu mwingine, na kwamba bado maisha yapo na asibweteke isipokuwa afanye kazi nyingine. Lakini pia tunaonesha kwamba mahusiano bado yapo baina ya chuo na yeye mstaafu mwenzetu. Chochote ambacho kitatokezea basi inabidi tutakutana na anaweza kuja tukapanga, au tukimhitaji pia yuko tayari kwamba afanye kazi na sisi.
Tukio hilo limefanyika katika mazingira ya utulivu na heshima, yakidhihirisha mshikamano uliopo ndani ya taasisi ya elimu. Ushiriki wa walimu na watumishi umeonyesha namna chuo hicho kinavyothamini mchango wa rasilimali watu, hususan wale waliotumia nguvu, maarifa na muda wao katika kujenga na kukikuza chuo kwa misingi ya taaluma na maadili mema.
Mimi kama ni mkuu wa chuo pia nimewapa nasaha kwamba waendelee sana kushikamana na kuwa pamoja na sisi. Kustaafu si kwamba ndio wameondoka moja kwa moja, bali sisi tunawahitaji, na tutakapokuwa tunawahitaji basi wawe karibu na sisi. Lakini pia chengine ni kufanya mazoezi, kwa sababu umri kila utakapokuwa unakwenda inakuwa mwili unachoka, kwa hiyo wasiache kufanya mazoezi.
Katika tukio hilo, viongozi wa chuo wameeleza kuwa wastaafu hao wamekuwa nguzo muhimu katika ujenzi wa taaluma na maadili ya taasisi hiyo. Kwa kauli na matendo yao, wameonyesha kuwa mtumishi mwema hutambuliwa kwa matendo, si kwa maneno. Walimu na wafanyakazi wenzao wamekiri kuwa mchango wao umeacha alama isiyofutika katika historia ya chuo, hivyo hekima na uzoefu wao utaendelea kuwa mwanga kwa kizazi kipya cha walimu na watumishi.
Sisi kama wakufunzi ambao kwa sasa tupo kazini, tunaahidi kwamba tutajitahidi kila mmoja kwa nafasi yake kadri iwezekanavyo kuona kwamba yale mazuri aliyoweka tunayaendeleza. Ukiangalia katika wakufunzi wetu wapo ambao walikuwapo katika kitengo cha kusimamia ubora wa mitihani. Tumejipanga kuona kwamba tunaijaza nafasi hiyo na kuona kwamba ule uratibu ulio bora wa mitihani ambayo utakuwa na maslahi kwa taifa, basi tunaendeleza vizuri. Na kwa upande wa tabia ambazo zilikuwa ni nzuri wanazo wakufunzi wetu, basi na sisi wakufunzi wenzao ambao tupo kazini kwa sasa tutajitahidi kuona kwamba tunaziendeleza vizuri kwa maslahi mapana ya chuo chetu, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
Kwa ujumla, shukrani zimeelekezwa kwa uongozi wa chuo pamoja na wafanyakazi kwa mshikamano wao waliodumisha katika kipindi chote cha utumishi, hali inayochangia mazingira bora ya kazi na mafanikio ya pamoja, ambapo chuo hicho kimeendelea kuwa zaidi ya mahali pa kazi, bali ni familia inayowalea, kuwajenga na kuwaunganisha wanataasisi wake, jambo linalochangia alama ya kudumu hata baada ya kukamilika kwa safari ya utumishi.
Walimu ambao wanabakia katika chuo cha Kiislamu kufanya kazi kwa juhudi na kufanya kazi kwa mashirikiano, kwa sababu juhudi na mashirikiano ndiyo yanayopeleka mbele azma ya mafanikio katika ufanyaji kazi wa taasisi yoyote ile. Tunawashukuru walimu kwa ujumla kwamba wamekuja hapa kutuaga rasmi kwamba ni walimu ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu na tulikuwa pamoja kwa muda mrefu na tumeishi pamoja tukiwa ni ndugu katika taasisi yetu hii ya chuo cha Kiislamu.
Shukrani zangu za dhati kwa wafanyakazi wote wa Chuo cha Kiislamu, wawe na bidii ya kufanya kazi, wasiwe na woga. Sisi tulikuwa tunajitolea kwa hali na mali, Ukija times ambazo sio za kazi, tunajitolea kutokana na hali ya wanafunzi ilivyokuwa wako wengi.
Kwa hakika mti uliopandwa kwa wema huzaa matunda mema, ambapo mchango wa wastaafu hao utaendelea kuishi ndani ya chuo hicho. Tukio hilo halikuwa la kuwaaga pekee, bali pia ni la kuenzi, kujifunza, kuendeleza ujenzi wa elimu kwa misingi ya maadili, utulivu na kujitolea. Khadija Yahya, UBTV.